Baba,
Siwezi bila wewe Yesu, siwezi.
Bila wewe Yesu,
Siwezi bila wewe Yesu, siwezi.
Bila wewe Yesu,
Siwezi bila wewe Yesu, siwezi.
Bwana apewe sifa. Tunaangalia Numbers chapter 22, Hesabu 22. Tunapata Balaki ambaye alikuwa nabii, alichaguliwa kutabiria wana wa Israeli wanapoongozwa kwenda nchi ya Kanaani. Lakini mfalme ambaye anaitwa mfalme ambaye alijiita Balaki, nabii alikuwa anaitwa Balaam ambaye alikuwa anatoa unabii juu ya wana wa Israeli: mtashinda, mtapita, mtapata, ya wakitembea wakienda. Lakini Balaki naye akasema, kwa sababu wako na nabii na mimi sina nabii hapa, sina mtu wa kuniambia, nitachukua yeye aweze kuja anitabirie, aniombee ili nisiweze kushindwa. Shetani ashindwe.
Shindwe.
Sasa swali leo linaulizwa, nakuja kwako pamoja na mimi, wewe ukiwa kwa nyumba yako, wewe ukiwa kazini mwako pale, wewe kama umeachiliwa, kila ambacho huwa kinafanyika kinasimama kwa sababu ya wewe ukiwa uko mcha Mungu ama wewe unaabudu miungu. Kwa sababu kama unaendana na matawa pale kazini, basi wewe unaabudu miungu. Kama wewe unaleta mganga kazini afanye visaraka zake, wewe unaabudu miungu. Kama wewe unapeleka chumvi maji unanyunyiza hapo ufanye vituko zako hapo ndio ufungue kazi, hiyo ni miungu unaabudu. Shetani ashindwe. Kama wewe unapeleka vitambaa ati viliombewa, unaabudu miungu. Shetani ashindwe.
Shindwe.
So Balak alikuwa ni mfalme wa Moabu, huyo ambaye alisimama akitafuta njia ya kuweza kulaani wana wa Israeli, na hakukuwa na nabii ambaye anaweza kumwezesha laana, atoe hiyo laana. Badala yake alitafuta nabii wa Israeli ili aweze kutabiri kinyume na wana wa Israeli. Balaam aliamka asubuhi, maana yake alikuwa ameambiwa anastahili kuwa pale. Yeye akaandaa punda njiani kwa ajili ya safari kwenda kukutana na Balaki. Naye hakuwa ameuliza Mungu. Unajua ndivyo na sisi pia tunaweza kuwa tunafanya. Huyu Balaam hakuwa ameuliza Mungu, je, naweza enda nikutane na huyo mfalme ambaye tunaenda kukabiliana naye nikiwa na wana wa Israeli? Hakuwa ameomba hayo maombi. Kwa hiyo alienda kinyume na kile ambacho alikuwa amepepa ndani ya roho. Shetani ashinde.
Ashindwe.
Sasa baada ya yeye kwenda katika safari yake ya kwamba hakuweza kufika akiwa salama, katika safari yake ndiyo malaika alimtokezea na punda inamwangalia, lakini yeye haoni malaika. Akakimbia kaenda kwa shamba akatandika hiyo punda. Nitakutandika wewe, nataka tuende.
Yeye alikuwa anatazamia kupata cheo. Yeye alikuwa anatazamia kuona akiwa tajiri, maanake ilikuwa alipwe na ainuliwe. Hakuona vile Mungu anavyostahili kuabudiwa na atii sauti ya Mungu. Na ndivyo hata na sisi pia tumekuwa na ile tabia ya kutoka kanisani unaenda nje, yaani tuko kwa ibada na unatoka, tuko kwa ibada na unatoka. Jua ya kwamba shetani ameandaa watu ambao wanakuja ni wengi, si mmoja ambaye ameliona tu ya kwamba yeye anatoa mtu kanisani na anaenda na wao, ni wengi. Usifikirie yeye ni mweupe vile ulikuwa unaangalia, na mweusi ndiye atakuvutia. Be very careful saa ile mnapoingia kanisani, switch off your phone. Kuwa na akili ya kwenda mbele za Mungu, hapana kuwa na akili ya kupokea simu. Hiyo simu si ulipokea tangu asubuhi, mchana mpaka jioni, usiku wote, si ungepokea hiyo simu yako. Shetani ashindi.
Shindwe.
Ukienda kwa nyumba ya Mungu unastahili uwe mtu wa maombi, si wa simu. Sima simu. Wewe utapata missed calls. Then sasa watakupikia. Kwa sababu wakati umesima, unapofungua message huwa inaendea yule mtu ya kwamba amefungua simu. So atakupikia. Hata bila wewe kumpikia, atakupikia. Shetani ashindi.
Shindwe.
So Balaam yeye hakuweza kuuliza Mungu na wala hata hakuenda aulize viongozi wa Israeli ya kwamba kuna mfalme mahali tunaelekea hiyo njia, yeye ameniita niende nikamuombe. Hakuuliza hiyo. Yeye alijitoa tu polepole na punda yake anaelekea. Shetani ashindi.
Shindwe.
So alipoenda, punda ikampeleka shambani. Shetani ashindi.
Shindwe.
Akapika. Mara ya pili ikapitia kwa ukuta, akakwarusha mguu, akapika. Ilipoamka njia hii ikapitia kwa miti ambayo imeshikamana, akakwarusha, akapika. So kwa hasira Balaam akasema, ningalikuwa na kisu ningekuwa nimekuua. Punda ikafungua mdomo ikamwambia, tangu niwe mtumwa wako sijawahi kufanya hivyo. Wewe uone huyu malaika ambaye anataka kukuua, mimi nimejaribu kukuokoa na wewe unanipiga. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alifunga macho ya Balaam asione huyo malaika ambaye amesimama na kisu. Na ndivyo hata na sisi pia tunakuanga hivyo. Unatoka kwa nyumba bila maombi, unatoka kwa nyumba bila kuuliza safari iko aje, unatoka kwa nyumba ukiwa na visirani, unatoka kwa nyumba umekata tamaa, ndivyo mauti inakupata huko, na ndivyo tena magonjwa yanakushika ukiwa huko. Ugonjwa haikujii kwa sababu mmecheza mpira na mwanaume au mwanamke. Ugonjwa inakuja kwa sababu ya mafikirio ambayo umefikiria ndani ya kichwa na inakushika. Maana yake ulisema hii kitu nikifanya hivi nitakuwa, huyu mtu atanifanyia hivi na itakuwa. Shetani ashindi.
Shindwe.
Hiyo ndio inaleta ugonjwa. Saa hiyo utajiweka nje na hayo mambo, vile Jane alivyojiweka hayo mambo nje, ndio unapata ya kwamba huyo mwanaume aliweza kukufa akiwa HIV positive, lakini yeye hakuweza kuwa ameambukizwa hiyo ugonjwa. Maana yake yeye alikuwa amesimama akiwa mkamilifu. Yeye alikuwa anatunza sheria za Mungu na ibada za Mungu ya kwamba siwezi nikaenda kinyume.
Shetani ashindi.
Shindwe.
Lakini sai alienda kupima alikutana ya kwamba hana. Na tunapoongea namna hivi ako South Africa na watoto wake hao wawili, na akaongezea huyo mzungu watoto wake wale ambao alikuwa anazaa. Sasa sijui yale mambo ambayo mnaongeanga uvumi uvumi ndio mnatoa kuongea. Shetani ashindi.
Shindwe.
Tumeona Wambilianga ametembea wakiwa pamoja pamoja sana. Hii haiwezekani. Wambilianga hana habari na Ngendo naye hana habari, lakini mmeweka kidole. Hiyo kidole ambayo mmeweka, ngojea Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukiona ndoto zinaanza kukukuchia, kuna kuwa na mtu mahali ameonyesha kidole, na hiyo kidole akishaonyesha, ndivyo mapepo wenye kupika ramli na ukanga uchawi wanaamusha hizo nguvu za giza, zinaanza kukukuchia, na unasema nilijua tu itakuwa. Shetani ashinde.
Shindwe.
Nilijua itakuwa. Na mbona hukusema mapema? Nilikuwa naongojea wewe. Unajua tunapoongea namna hivi, hatukuingi tumesimama katika unabii. Lakini ukiona hilo jambo linakujitia mara moja, mbili, tatu, jua hilo jambo liko. Hata ukienda mahali pengine kwa unabii, utaambiwa hilo jambo liko. Huwezi ukatabiri ama huwezi ukaota ndoto ya kwamba mtu fulani mahali fulani pale kama huna nia ndani ya roho yako. Lazima wewe ulifika pale na ukaona na ukatamani. Sasa ndio unaletewa wewe uko hapo, na uweze ukapata hiyo ndoto kama yeye mwenyewe hajakuchukua ndani ya roho akasema huyu akifika pale sanaweza akatunza hii boma, basi unaletewa hiyo ndoto. So ndoa zinatembeanga hivi, huwa zinatembea kupitia kwa ndoto, lakini ukija kwa maombi tunakufunulia ya kwamba hapo ni ndoa iko ama hakuna ndoa. Shetani ashindi. Paulo anasema nini? Tunaomba lakini tunaomba vibaya, na maombi yetu tunatafuta kutimiza tamaa za mwili zetu na tamaa ya roho zetu. So hatufati ile neno ambalo Roho wa Mungu amesema, na mara nyingi tunatumia Roho wa Mungu amesema na Roho wa Mungu mwenyewe hajasema. Wewe unaingia ndani ya ndoa, lakini unakuwa na mashaka na hiyo ndoa, ndio unatolewa. Yaani sasa hiyo unasema tu sioni kama naweza kaa hapa, ndio umetolewa, mwingine ameingia kwa hiyo ndoa, kwa sababu yule ambaye unasema sioni kama naweza kaa hapa, naye ameamini kwamba anataka ndoa. So Mungu analeta mtu mwingine anaingia, ndio unapata anaanza kuota, anakuuliza naona kuna mtu fulani namna hivi, kwani ni rafiki yako au namna gani? Ah, huyo sijawahi muona hata sijui. Mwisho ndio utamuona akiwa ndani ya ndoa. Shetani ashindi. Atashindwa kama wewe unatii sauti ya Mungu. Balaam hakutii sauti ya Mungu, alienda kinyume na sauti ya Mungu. Lakini baada ya kuona malaika ndiye aliweza kuinama chini akipiga magoti anaomba msamaha. Ndiposa malaika akamwambia, hii safari utaendelea, utafika mbele ya mfalme. Itakuchukua siku ngapi? Siku ya kwanza hutapata majibu, siku ya pili hutapata majibu, siku ya tatu Utapokea majibu, na lile jibu ambalo utapata pale ndio utaambia mfalme. So alipoenda mara ya kwanza hakupata jibu. Mfalme akaona maybe mahali walienda kutolea hiyo sadaka ilikuwa mahali pabaya, akabadilisha akapeleka mahali pengine. Tena wakaomba, hakuna tena. Akatoka mahali pale akaandaa mahali pengine, ndivyo sasa akapata majibu ikisema ya kwamba kile ambacho Mungu amebariki kiweze laaniwa. Ni wangapi ambao mmejiweka mbele za Mungu? Mganga anapoenda kupiga hizo ramli zake, wanamwambia Mungu kukupeleka hapo, huyu haiwezekani, huyu tunaona moto tu ndio iko. Ni wangapi? Na hiyo kitu itafanyika tu kama wewe umesimama kwa maombi, itafanyika tu kama wewe unajua masaa ya maombi. Si Mungu tuacha mbele yako, umetuongoza siku ya leo, tumepita hata wengine wamekufa, lakini sisi tuko hai. So tunapoleta hii chakula, tunaomba chakula iweze kutupa afya iliyo njema, na hata wengine hawajawahi barikiwa na chakula wabariki, na wale ambao wamelemewa waweze kuwainua. Tunaomba ya kwamba tena usije kutubariki, tusije kukosa hii chakula, lakini hujawahi omba ya kwamba Mungu nibariki niweze kubariki wengine. Hakuna hilo ombi. Hata nikikuuliza hapa saa hii, lazima uanguke. Hujawahi enda kwa magoti ukasema ya kwamba Mungu nibariki niwe msaada kwa wengine. Hilo ombi hakuna. And that's why unapofika kanisani unaweza kosa kutoa sadaka na unarudi naye kwa nyumba. Na hapa sisi tunapeleka kwa kitu tunataka pesa. Na wanauliza kwanza, wewe pastor gani? Unaombelea miti ama watu? Unaletwa hapa wanataka pesa. Yaani chakula tu ya kula kwa tumbo unaletewa hapa. Na wewe ulirudi na pesa kwa nyumba huko. Na pesa uliziacha kwa nyumba. Because you have never prayed for that blessing. Wewe unajitakia tu, unajitakia tu. Hiyo kujitakia tu ndio inasababisha Mungu atembee katika ubinafsi. Shetani ashinde. Upende, ukatae, ukubali, Mungu atembelee katika ubinafsi.
Nisipende, nikubali.
Ungalikuwa na hilo ombi, utabarikiwa zaidi na utasaidia wengi ambao wanahitaji kusaidiwa. Ukatae, ukubali, is there. That is why tunapoenda mbele za Mungu hatutakuwa tunasema mimi nikipenda nitalea familia yangu nitafikisha university. Never. Hii hakuna, hatutaongea hizo. Yeye atataka kujua uliokoa roho ngapi kutoka katika dhambi. How many people you have saved from sin? Yeah? How many people repented because of your prayer? How many people surrendered their wealth on the pulpit because of you? Hawa watu ambao walikuja wakatoa mali zao kwa jukwaa ni kwa sababu wewe uliwaongoza ukawaombea, wakajua ukweli na wakaelewa, wakasema nimeibia Mungu muda mrefu sana, na sasa leo naenda kutoa fungu la kumi langu pale, na akaleta akatoa. Hiyo ndio utakuwa unasikia pale mbinguni. Niliokoa mtu mmoja naye akaleta watu 20, familia yake yote ikaokoka. Hivyo ndio utakuwa na nyota zinawaka juu ya taji yako, naye pia jina litakuwa limeandikwa pale kwa uso. Bwana apewe sifa. So Balaam matarajio yake katika ulimwengu alikosa, Nasi tunastahili kuwa na imani ya kwamba matarajio yetu hapa duniani unaweza ukabarikiwa usaidie wale wengine ili wawezeshe waweze kufika pale mbinguni. Yule mtu ambaye anaenda kuangamia, yaani ameshika kisu, ameshika kamba, ameshika sumu, anataka kwenda kujiua kwa sababu ya njaa, ameshindwa namna ya kuweza kukula kakitu, na wewe umesimama ukamsaidia akakula, ujue umeokoa huyo mtu. Bwana pesa. Umeokoa huyo mtu naye ataokoa mwingine. Hivyo ndio inaenda. Ukatae ukubali, lazima. Balaam aliposimama hivyo, tunapata ya kwamba wewe pamoja na mimi tunaweza kuwa tumesimama tukiwa hivi. Tunaweza kuwa tunajiita Wakristo, lakini ndani yetu tabia ambayo tuko nayo ni ya Balaam. Balaam rekodi yake ilichafuka kwa sababu alienda kinyume na roho wa Mungu. Nasi tunaweza kuwa tumefanya maasi makubwa, lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 inasema ya kwamba tunaposikia sauti ya Mungu na tuweze kuvunjika roho zetu, basi tutaokolewa. Tunapokuja Warumi 10 tokea fungu la 8 ya kwamba tunaposikia sauti ya wachungaji wanapohubiri, watumishi wa Mungu ambao wamewekewa mafuta, yaani Roho Mtakatifu, si mafuta, anointing ile ya kumwagwa hiyo, wakiomba na tukipokea huo ujumbe na tukikiri mbele za Mungu ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, tutaokoka. So atakayekiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana ataokolewa. Hapo ndio tuko na hapo ndio tumesimamia, na that's why tunakuja kila siku, kila saa. Bwana apewe sifa. Hakuna saa ile tunakuja kanisa, kila siku na kila saa. Wewe uingie uombe. Vile Sulemani tulipata, alijenga hekalu na alipomaliza akasema kwamba yeyote atakayeingia mahali hapa na yeyote atakayepiga magoti yake aombe, yeyote atakayesimama akainua mkono wake, yeyote atakayeingia hapa hata akae na awe na haja yake mbele za Mungu, Mungu sikia kilio chake. How many times unapokuja wewe unakuwa na haja, lazima mchungaji akushike mkono. Shetani ashinde. 85 tulikuwa na crusade Uhuru Park na watu wote walikuwa wamejaa huko. Sasa sijui ningekushika mkono saa ngapi ndio waamini nimekuombea. Uje tukisema inua mkono wako upokee baraka, na wewe unaweka chini. Mimi nataka tu unishike mkono. Na hali kuinua mkono ni ishara ya kupokea hiyo baraka yako hiyo. Shetani ashindi. So kwa ufupi ni hivi. Mambo ya Balak na Balaam lazima yatoke kwa kichwa. Tuchukue Mungu ya kwamba yeye ndiye kiongozi, kwa sababu yeye aliasi mpaka akalazimishwa aongee kile Mungu mwenyewe amesema. Na ndivyo na sisi pia tunaweza kuwa tuko hapa tunataka tufanye vile tunataka. And that is why nasimama nikikemea nikisema ya kwamba haitakani twende huko. Lakini saa ile tutasimama tukiwa na sauti moja, tutakuwa mbali. Mimi huwa natumia mfano mfupi. Wewe pamoja na mimi ukiwa na shilingi milioni 1 hata 100,000 peke yake, unataka kubariki watu waendelee, na upate hawa watu wanapigana wameshikania visu, wanataka kukuua, utawapatia hiyo pesa, utapita. So baraka inaingia Mahali kuna umoja, mahali ambapo kuna maombi, mahali ambapo wanatafuta kukaa pamoja, kufanya kila jambo kwa pamoja, hapo ndio baraka inaingia. Na saa ile unataka kubarikiwa ndani ya nyumba yako, hakikisha vile vitu vyote ambao uliahidi unatimiza. Ukatae, unanyamaza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukatae ukubali, itakuwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu ambacho nafungia, nataka nifungia hapa. Wewe ukiwa msichana, uwe wewe ni kijana, unaweza kuwa wewe ni mwanamke ama wewe ni mwanaume. Kuna changamoto ambayo huwa inakuja, na hii changamoto inapokuja huwa inakuja kwa njia nyingi. Upeo wa macho inaweza ikakwambia kwamba hii kitu ni kichafu, lakini upeo wa roho itakupa ya kwamba hii kitu ni kizuri. Na ndivyo Waswahili wakasema, si vyote ving'aavyo vikawa ni dhahabu. Vingine si dhahabu, lakini vinang'aa. Mara nyingi sisi tunaangalia vile vitu ambavyo vinang'aa, lakini vile vitu ambavyo having'ai tunapuuza. Huu ni mfano ambao unakuja ukiwa mzuri sana, na inaweza ikakusaidia kwa njia ambayo wewe kama utakuwa na akili, lakini kama hutatumia akili, hiyo ni shauri yako. Kile kitu ambacho huwa unatamka mbele ya mtu ambaye uko na yeye, chukulia maanani sana ya kwamba hii jambo vile nimeongea litamfanya akasirike ama awe mtu wa furaha. Kuna mambo tu mawili, mtu kukasirika ama afurahie. Ndani ya akili yako na ndani ya roho, vile mliongea mkakubaliana na mkasema ya kwamba tutafanya, jua ya kwamba yeye anakuweka kwa mizani. Vile unafanya akikasirika, akitoka hapo, ndivyo roho yake inakatika kutoka kwako, ndivyo roho hiyo inavunjika vunjika vipande vipande. Sawa, kitambo kuja kuunganisha hizo vipande aweze kufurahi, itakuchukua muda. Saa ile wewe ambaye uko katika hali ya kuchumbia, juanga every hour ni saa ya kuchumbiana. Wewe ambaye unachumbia, yani you are in courtship, unataka kwenda kuoana, every time ni saa ya kuchumbiana. Saa ile utasahau uanze kuleta makadirio yako hapo, sijui hizo vitu, ndoa inavunjika. Na ndio sasa utaanza kuniambia hawa wanaume ni ile ile. Eh? Huyu alikuja akaniacha, huyu akakuja akaniacha, huyu akakuja akaniacha. Ni line moja. Si line moja, is you yourself. Ni wewe mwenyewe ndio umejiharibu. Shetani ashindi.
Shindwe.
That is yule ambaye anataka kuolewa. Bwana apewe sifa. Lakini wewe ambaye umeolewa uko na nafasi kubwa sana. Yaani unashinda yule ambaye anataka kwenda kuolewa. Bwana apewe sifa. Sasa nataka uangalie yale ambayo ulikuwa unaongea saa ile mlipokuwa mnakutana mkiwa mnachumbiana, na sasa umeingia umepata hata umezaa watoto huko nao. Si saa ile mlikuwa Mnachumbiana itapotea. Hiyo inakuwa, lakini inakuwa na uzito fulani. Una huu uzito unamaanisha nini? Sasa utakuwa na mikakati ya kwamba tulichumbiana tukafikia hapa na tulipoelewana tukakaa pamoja, nao sasa tunaweza fanya nini? Kama ni kazi ambayo unaenda kufungua, anza kufanya makadirio ya hiyo kazi vile utaifungua. Jua ya kwamba itagharimu pesa ngapi na inastahili kufunguliwa wapi, ni wapi mahali hiyo kazi inaweza ikafanywa vizuri, na ni wapi ambayo kazi hii haiwezi ikafanywa vizuri. Kama ni kwenda kujenga, tafuta namna ya kufika nyumbani ili muweze kuonyesha mahali pa kujenga, na ufanye makadirio ya nyumba yako, ikiwa ni permanent, ikiwa ni semi permanent. Lakini jua ya kwamba permanent na semi permanent makadirio yao ni moja, hakuna tofauti. Tofauti ni ya kwamba semi permanent ni vitu ambavyo udongo tu ndio inakuwa ya free, kwa sababu mnakanyaka kanyaka hapo na kuweka, lakini hizi vitu vingine yote ni pesa. Sasa unapopiga hesabu, tofauti yake ni kidogo sana na yule mtu ambaye amejenga permanent. Ukatae ukubali, hiyo hesabu nimepiga na hisabati inaingiana. Sasa kile kitu ambayo wewe unastahili kufanya ni hivi, ya kwamba wewe pamoja na mimi lazima uwe na mwelekeo kwa kila siku. Tunakuwa na kupembelezana. Bwana apewe sifa. Na si maswali. Bwana apewe sifa. Kila mtu ameingia hata hajakaa chini, wewe mwenyewe unajisuspect, unaanza kujisuspect na unaangalia nini? Sasa wewe ukiuliza mtu ambaye ameingia unaangalia nini? Sasa ndio atakuchunguza vizuri. Ungenyamaza angekuchunguza. Shetani ashindi.
Shindwe.
Sasa nitakuwa na haja sana nikuchunguze, maybe kuna kitu unajaribu kuficha. Shetani ashindi.
Shindwe.
Yaani unaenda unafungua mlango, mlango ulikuwa umeweka kodi. Bwana apewe sifa. Kila nyumba za Nairobi haziwachii open. Lakini mahali kuna watoto ndio zinakaa zikiwa open. Maana yake mtoto anatoka nje anarudi ndani, anatoka nje anarudi ndani, lakini umeweka pazia. Alafu baada ya kufungua mlango, hata kabla hujasalamia mwenye kuja kuingia, ujue kama kuna nje watu wanamfuata wanataka kumuua au namna gani, wewe umekimbia tayari umeenda. Si yeye anataka kujua ni nini kimekufanya ukimbie uende huko. Sasa akikuuliza atanifanya makosa. Shetani ashinde. Naongea kwa watu ambao wameolewa na wale ambao mmeoa. Shetani ashinde.
Shindwe.
Ukiwa unafanya vitu kama hizi, jua ya kwamba ndoa iliisha. Hakuna. Jua ya kwamba mtu anapokuja anaweza kuwa anapatwa na hamu. Wewe ambao uko pale kwa nyumba ndio uko na nguvu ya kufunga mlango. Yeye hana nguvu ya kufunga mlango. Unajua naongea hivyo ni kwa sababu kuna kind of laziness, yaani uvivu fulani inaingia ndani ya mtu, yaani unachoka na mtu. Shetani ashindi.
Shindwe.
Juanga ya saa ile umechoka na mtu, umepeana kwa mtu mwingine ambaye anamtaka haraka sana, na ndivyo atatoweka kwako pia wewe.
Ya kuchoka na mtu unastahili kuwa mbali na hiyo. Shetani ashindi.
Shindwe.
That is why Balaam yeye alichoka na wana wa Israeli. Kwa sababu hapo wanampatia kitu. Na akaona pale anaenda kupata pesa, anaenda kupewa cheo. So akakimbilia hiyo. Bali niko tu kwako wewe. Wewe ambaye unasema ya kwamba umechoka na huyo mtu. Juanga kuna mwingine naye anamlilia, yaani anamtamani. Anaongojea tu aseme kama aende hapo. Unaposema umechoka na mtu, hiyo roho ndio inaendelea huyo mtu, inamuonyesha wewe uko mbali. Shetani ashindi.
Shindwe.
Kwa mtu wa kuomba, usichoke na mtu, kuwa mtu wa kumuombea ili aweze kukumbuka kila saa, na mawasiliano yawe intact. But epukana sana na mambo ya kutumatuma ma message kwa simu. Chatting on phone is not allowed for any married woman or unmarried woman. Hii maandishi ni mbaya sana. Vile unatuma haya, Bwana apewe sifa.
Amen.
Na leo nakuchanua na unastahili uchanuke, na kama utalala usingizi utajipata mahali. Saa hiyo unatuma ujumbe, utapata huyo mtu akujibu, yaani akanushi kile ambacho wewe unaongea, na hasira inaweza ikaingia ndani yako na utoe matusi, na hayo matusi ndio yatatumika kukukamata. Shetani ashinde.
Shindwe.
Sasa epukana sana na mambo ya kutuma ujumbe kwa simu ya rununu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Je, ndio mnapenda kufanya. Mwanaume akiingia kwa nyumba mnaanza kuchati kwa simu. Sasa nipatie mtu, je, kuna mtu ameingia. Tena ashinde.
Shindwe.
Siku itafika huyu mwanaume atakuja, atachukua hiyo simu yako aseme nataka kuona hii message ambayo umefanya. Hakika utakuwa ina full shit. Wacha kutuma message. Hiyo ujumbe wa rununu wacha tokea siku ya leo. Kama ni simu kupika, pika uongee ukiwa hapa. Ongea na yeye, yeye asikie vile huyu mtu anaongea. Lakini sasa wewe unapokea simu na unakimbia kwenda kwa choo kuongelea huko. Siku nyingine uchoo utakimbia kwenda kwa choo, naye atakuja kusimama nje ya choo. Anakusikiliza vile unaongea. Vivere leo. Ongea wazi, be free. Ukiwa ndani ya ndoa, shukuru Mungu kwa sababu ulipata ndoa na uwe huru. Wacha kuwa mfungwa. Shetani ashindi. Hiyo vitu ya kuwa mfungwa ndio inaleta shida. Lakini jambo la maana hapo ni hili. Jambo la maana ni hili ambalo halitakufanya wewe ukuwe slay queen wala ukuwe na ile kitu wanaitanga cancer ama ile wanaitanga virus ama ile wanaitanga kuna kitu, kuna kajina hapa bwana pesa, yaani ile suicide, yaani ile roho ya kujinyonga, utakuwa na hiyo. Shetani ashindi.
Shindwe.
Jambo la maana Ukiwa ndani ya ndoa, jambo la maana kwamba unachumbiana na rafiki yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Saa ile umekaa na rafiki yako hapa hivi, huyo ndio rafiki yako, kwa sababu mnaongea. Ukishatoka hapo uende huku, si rafiki yako. Toa kwa akili na utoe kwa roho, utakuwa vizuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maana yake wewe hujui rafiki ambaye alianza naye ni nani, na wewe hapa unajipwakapwaka kwa simu. Ndio watu wengi wanaoa bila kujua ni nini wanauliwa. Shetani ashinde.
Shindwe.
Namba 2, wewe ambao umeolewa, saa ile umekaa hapa hivi na huyu ni mwanamke ama mwanaume, si bibi yako wala si bwana, ujue hivyo. Whether you like it or not, Petro spenda jui si Yohana wala Petro. Kwa nini? Kwa sababu mahali alitokea kuna yule ambaye huwa anamtafuta in and out, anataka kupata mahali hapo na anataka kujua nani hapo na yeye. Sasa wewe ukimuonyesha, akiingia kwa nyumba useme ndio huyu, unaona amemtunga kisu tayari, ameua mbele yako, nakwambia ulikuwa unafikiria utaniacha, eh? So kuja haraka tu, wewe roho inapiga inapiga, kwambia ukijaribu nitakuweka na wewe pia. Ndio mnatoka mmeshikamana mikono, wewe unarudishwa mahali ulikimbia ukitoka bila kuangalia nyuma. Shetani ashindi.
Shindwe.
Saa ile wewe umekaa hapo na yeye, wewe hutajua makosa gani alikuwa amefanya kule ndiye anakuja kukaa na wewe, ama makosa gani ambayo alikuwa amefanya ndiye akakuoa. So utapata hayo makosa, maybe amenunuliwa. Kuna wale wakuja kuchukua vichwa, ukisha muonyesha ndio huyu, na unaona wanatoa kichwa, yaani sekondi moja kichwa iwe imewekwa kwa mfuko, wanakuachia mwili hapo, wanakuja sasa unatupa tupa huko mikono. And that is why Liai from Bungoma alizikwa bila kichwa, kichwa ilibaki Nairobi na leo haijawahi enda Bungoma kwa sababu ya kuonyesha ndio huyu. So ninapokuambia mwanaume mzuri ambaye unajivunia, mwanamke mzuri ambaye unajivunia, ni saa ile mmeamua kukula matunda. That's the only time. That is the only time. Huyo ndiye bibi yako na huyo ndiye bwana yako. Lakini mkimaliza kukula matunda, out. That's not your husband or wife. Shetani ashindi. Yeah. Ujue hapa hata ukienda kotini watasema hao ni ndoa, lakini huku anasema yeye alikuwa ameninyang'anya, alikuwa ameiba. Shetani ashinde. Mnapokula matunda, that's wife, husband. Lakini mkimaliza out, toa hiyo. Na ukitoa hiyo, hutakuwa na haja ya kufuatilia mahali mwanamke ameenda. That's number one. Two, na wewe mwanamke hutafuatilia mahali mwanaume ameenda. So ujue ulcers zinaingia, unakosa kukula chakula, hamu inapotea, maana yake unawaza mahali ameenda, maybe anafanya ABCD. Shetani ashindwe. Na hiyo mambo ya kudhanianga hiyo inasababisha mpaka mtu anaingia. Yeah? Ulikuwa unadhania na ulikuwa unaweka muda, so inatimia. Shetani ashindwe. So tuache kutimiza vile vitu ambavyo havingefanyika. Whether you like it Ukuiti na duration ya wewe kuja mahali mumeo ako. Bwana apewe sifa. Yeah, upewingi muda, kaa nyumbani miezi 3 ndio ukuje, kaa nyumbani sijui mwaka mmoja ukiisha ndio ukuje. Yaani unaongojea Disemba peke yake, alafu unarudi nyumbani watoto wameanza kusoma.